Ongezeko hili la mapato limetokana na ukuaji mkubwa wa mikopo na pamoja na ongezeko la miamala ya benki. Lakini pia benki imeendelea kuonyesha ufanisi mkubwa kwenye gharama za uendeshaji na ubora wa mikopo. Uwiano wa gharama za uendeshaji na jumla ya mapato umeboreka zaidi hadi kufikia asilimia 39 tulivyomaliza mwaka 2023 kutoka asilimia 50 mwaka 2020. Sasa kutokana na ufanisi huu, faida ya benki kabla ya kodi kwa mwaka 2023 imefikia jumla ya shilingi bilioni 775. Huku faida baada ya kodi ikifikia shilingi bilioni 542. Ndugu zangu, hiki ni kiwango cha juu kabisa cha faida na cha kihistoria kwa benki ya NMB na sekta nzima ya kifedha nchini Tanzania. Kwa ulinganisho tu, mwaka 2020 benki ilipata faida kabla ya kodi ya shilingi 296 na faida baada ya kodi ya shilingi bilioni 206. Leo tunaongelea faida kabla ya kodi ya bilioni 775 na faida baada ya kodi ya bilioni 542. Lakini mizania ya benki nayo imeendelea kukua na kufikia jumla ya shilingi trilioni 12.2 ikiwa ni ukuaji wa asilimia 19 kwa mwaka, huku ukwasi na mtaji wa benki nao ukiwa imara na juu ya viwango vilivyowekwa na Benki Kuu. Ukuaji huu umetokana na kukua kwa amana za wateja kwa asilimia 12 pamoja na ongezeko kubwa kabisa la mikopo la asilimia 28 kwa mwaka. Hadi kufikia Disemba 2023, mtaji mkuu wa benki ulikuwa asilimia 20.17 ikilinganishwa na asilimia 14.5 zinazotakiwa na Benki Kuu. Kwa hiyo hapa utaona pia mtaji wa benki uko mkubwa na uko imara kutuwezesha kuendelea kukua katika biashara tunayoifanya. Sasa ongezeko hili la bei ya hisa limefanya mtaji wa benki ya NMB kwenye soko la hisa, ile wanaita market capitalization, kufikia shilingi trilioni 2.25 Disemba 2023 kutoka shilingi trilioni 1.5 Disemba 2022. Market capitalization hii ya trilioni 2.25 inaifanya NMB kuwa kampuni ya 26 kwa ukubwa kati ya kampuni zilizoorodheshwa kwenye masoko ya hisa kusini mwa jangwa la Afrika, ukiondoa Afrika Kusini, na hii ikiwa ni mara ya kwanza kwa NMB kuwa katika orodha hiyo na ni benki pekee ya Kitanzania kuwahi kuingia kwenye orodha ya makampuni 30 makubwa kusini mwa jangwa la Afrika la Sahara, ukitoa Afrika ya Kusini.